Take care. It's like answer. Go! Hey! Take care. In the name of Jesus. So you are free now. I wash your stomach with the blood of Jesus. Thank you. But here, living water.
Jina yangu ni Priska Mkwana, nimetoka hapa Mlolongo. Aliniambia kuhusu tumbo yangu.
Take care. It's like answer. Go! Hey! Take care. In the name of Jesus. So you are free now. I wash your stomach with the blood of Jesus. Thank you. But here, living water.
Kweli tumbo yangu imekuwa na shida. Japokuwa sijaienda hospitali wakaniambia ni ulcers, but nimekuwa na miscarriage safari tatu zikifuatana. So nikienda hospitali wananiambianga ati kuna joto mingi kwa tumbo. Alafu saa zingine side moja hii tumbo inakaa kuwa ngumu. Sasa sielewangi ni nini, but mtumishi wa Mungu ameniambia ati ni ulcers.
Okay. Na
Kuanzia 2019. Hizo vitu zote zinafanyikanga nikiwa hospitali, alafu napata matibabu nikirudi nyumbani. Imeni affect sababu wakati napata ujauzito, nikimaliza inaanzianga miezi 6. Unaweza sikia tu mahali unaumwa, hasa kama tumbo ama miguu. Ukienda hospitali ukipimwa, unaambiwa ati mtoto amekufia kwa tumbo. So hiyo inakuanga hali ngumu, sababu hali inapitianga inakuanga ni hali ya uchungu mwingi. Alafu madaktari wanapambananga sana hiyo hali kutoa huyo mtoto kama amekufia kwa tumbo. Nakuwa mdhaifu sana wakati baada ya hiyo kitendo kufanyika, siwezi nikafanya kazi yoyote. Zimekuwa tatu zikifuatana saa hii. Ya kwanza ilikuwa miezi 6, ya pili ilikuwa imebakia wiki moja kufika miezi 7, alafu ya tatu ilikuwa imepita miezi 7 na wiki moja. Mtoto wa kwanza nilijifungua vizuri, saa hii ako 11 years. Advice ninawaambia ya kwamba ukipitia hali kama hii yangu, natakikana ukuwe na roho ngumu ya kuvumilia, alafu uamini tu Mungu ya kwamba kuna siku Mungu atakuponya hiyo hali, haitabaki hivyo.